Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Abada ndugu zangu, hacha nikupeni zawadi. Hii ni dua maalum ambayo wewe utakwenda kufanya ukiwa unaona unapitia changamoto ya kiriziki, changamoto ya kimaisha mbalimbali. Watu wengi walalamika, mwalimu, mimi kila nilolifanya linaishia njiani, mwingine oh, mimi nalolitamani kufanya vile, mwisho nikipata msingi unafilisika, unafanya hivi. Jamani, hii ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usikimbie tu, oh, nimerogwa. Ah, no. Pana, utaenda katika kufuru, utaenda kwenye shiriki pasina sababu yoyote. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, ukiona umepitia mitihani, silaha ya aliyemwamini Mwenyezi Mungu ni dua. Ziko riwaya zinasema kwamba lau mbingu ingetaka kudondoka, hakuna kiumbe angeweza kuizuia isipokuwa dua. Sasa wewe unajiuliza una matatizo mangapi uliyokuwa nayo mpaka unasahau dua. Lakini mwingine hata kuna anapitia changamoto na kukimbiwa na mke, mwingine anapitia changamoto ya kukimbiwa na mfanyakazi wake. Unajiuliza mtu analipa pesa lakini mtihani. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi acha nikupe hii dua, itaenda kukusaidia insha Allah taala. Kwa wewe ambao unaona changamoto zote za kimaisha, riski, changamoto ya kimadeni, changamoto hivi na vile, kwa sababu hapa ni nia. Baada ya kuswali swala ya asubuhi, unatakiwa useme zako istighfari, ulie sana Mwenyezi Mungu, piga istighfari zako 100, la ilaha illallah mara 100, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim mara 100, ya Latifu ya Latifu ya Latifu mara 100. Ukishamaliza hizi 100 zako, nenda usome surati Yasini aya 8 tu. Utasoma Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqani. Ishia hapo, ishia hapo hapo. Utarudi tena Yasin, yani unaanza tena bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim al-adhqani fahum. Ukishafika sasa ile neno fahum, ile neno mukmahun usisome. La kwanza ishia adqan, rudi bismillahir rahmanir rahim, anza tena Yasin. Ne mara ya pili fika mpaka fahum, ishia hapo. Weka nia yako, sema ya Rabbi, naomba unifungulie riziki, ya Rabbi naomba unifungulie maisha yangu, ya Rabbi naomba unitengenezee. I say dua hii kama utakuwa na tabia ya kuongeza dua zako unazojua, kisha ukaja ukaisoma Yasini kwa utaratibu huu nilikugaia, kisha uje usome ya Fatahu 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 ya Fatahu, kuanzia 100, 200, 300, 500, 1000, 10,000, milioni, kiasi ambacho wewe unaweza, ila anzia 100. Sawa sawa, eh? Hata ukasahau idadi hiyo tu sawa tu. Ndugu yangu, haombi mtu mwenye kuomba isipokuwa Allah atamfungulia mambo yake. Hii ni funguo kuliko hata mtu akakwambia chukua kifunguo yote ile duniani unayojua wewe, isipokuwa hii inafungua. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni dua ambayo nimewaelekezeni. Kwa hiyo utaongeza na dua zako wewe mwenyewe zingine insha Allah taala. Lakini unaweza ukaitumia wewe Mungu akufungulie uweze kulipa madeni, ama unaweza ukaifungulia watu waweze kukulipa, ama unaweza ukaifungulia hii dua watu wakupende. Unaweza ukaifungua hii dua kama una biashara zako, ya Rabbi zifunguke. Unaweza ukaitumia hii dua kama kwenye mambo yako mbali mbali unajua yanataka kukwama, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatafunguka bila shaka yeyote. Kwa hiyo nikusihi uweze kusubscribe Nado Online TV kwa sababu yako mengi mazuri matamu yanakwenda kufundisha bure kabisa. Lakini kama utakuwa unataka kuongeza elimu yako mwenyewe, unataka kuyajua mengi tofauti, ingia katika group langu la WhatsApp, inshallah utakwenda kujiunga. Lakini vile vile unaweza kuingia kwenye kupata vitabu pale mpaka za kemu vipo. Sawa sawa, eh? Uko wapi wapi, unaweza ukawasiliana mimi, namba zangu unaziona, inshallah tunaweza tukakupa njia vipi uweze kuvipata uweze kupata ndoa. Na vitabu hivi unaweza ukavipata kwa ofa, kimoja, viwili, ni kiasi ambacho wewe Mwenyezi Mungu amekujalia. Uko Zanzibar, uko wapi, uko Pemba, uko nje ya Dar es Salaam, unaweza ukawasiliana na bila shaka yoyote mambo yakaenda kwa vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, nikwambieni dua niliyokufundisheni dua kubwa, sio dua ndogo, lakini inapendeza kwa wale ambao watakayotumia hii dua kwa kuongeza dua zao wao wenyewe, kisha wakamalizia na hii dua wakatamatisha wanavyotaka wao wenyewe. Lakini muhimu sana ukimaliza msalie Mtume wale hata mara 10, mara 10, mara 100, wewe mwenyewe kiasi ambacho unachoweza, maliza dua yako insha Allah. 150,000 ndugu yangu, unaweza kuvipata vitabu 8. Kitabu kimoja unaweza kuvipata kwa 30,000. Vipo vitabu ambavyo vingi zaidi, lakini niwaambieni kwa wale ambao wanajiandaa kupata kile kitabu chenye funguo ya maajabu ya funguo ya, au funguo ya Halal Badri, utakwenda kukipata insha Allah taala. Nikutakieni masomo mema na masomo mengine tofauti. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.